Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na WAKENYA hapa ambao wamekuja bwana na kuanza kumshambulia Zuchu. Watu wanasema kwamba eti Zuchu sasa hivi ni mtu ambaye anamfuatilia sana Tanasha Donna Oketch. Sijui ni kwa sababu gani WAKENYA wameweza kuibuka na hii mada. So kama wewe unafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Tanasha Donna Oketch, basi unaweza ukanijuza hapo kwenye comment section. Sasa Zuchu ameposti tu ka video kake kazuri safi na nini akiwa anaimba zake kiwimbo chake kipya hapa ambacho kinaitwa 2. Hiki kiwimbo kinaitwa 2. Nadhani hiki hapa. Unakisikia kiwimbo fulani hivi kiukweli cha kwenda. Kiwimbo fulani hivi kizuri kweli kweli cha kunata nacho. Unasikia hiyo eh? Ngoma inaitwa 2, alafu Zuchu akaja akasema kwamba sitaki mwingine, sitaki, sitaki. I want you to be my last love. Anasema mtagi unaitaka asikie ujumbe huu kutoka kwako, hashtag 2 I love this song. Kutokana na maombi na mapendekezo ya watu wengi, it will soon be available in all digital platforms. Be patient. Kaka Kim anamaliza chap. So hapa anawataarifu mashabiki zake kwamba yule mtu ambaye anashughulika na mambo ya digital platform kwenye record label ya Wasafi, Kim Kiando, yuko ana shughulika chapu ili aweze kuiachia hiyo ngoma kwa sababu imeshakamilika na kila kitu. Sasa hapa nasikia watu wakaanza kutoa komenti zao. Huyu hapa akaja akasema kwamba nasikia umeleta war Kenya bwana, tafadhali usianzishe vita, hutaweza. Achana na Tanasha Donna Oketch, achana na Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema kwamba laugh out loudly, Zuchu sio mzembe kama unavyomuona Tanasha Donna Oketch, yani huyu muda wote yupo full charge. Anasema kwamba kanae mbali kabisa. Huyu akaja akasema kwamba ni lini na wapi ambapo Zuchu alishawahi kumbu Tanasha Donna Oketch? Mbona mnaongea upuuzi jamani? Kwa sababu kwamba since when Tanasha Donna Oketch akatukana na Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba ni kipi ambacho Zuchu alishawahi kukifanya kibaya kuhusu Tanasha Donna Oketch? Huyu akaja akasema alisema nini kuhusu Tanasha Donna Oketch? Kwa hiyo watu design kama hawafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka hawa WAKENYA kuja kusema eti Zuchu ana vita na Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema kwamba anasema hivi, mwanamke kama huyu unaanza vipi kumchiti? Maana kila muda kama asa kwamba maana kila muda kanalilia zake mapenzi. Yani ningekuwa Mondi mimi. This woman au basi tu. So huyu hapa anasema Kazuchu muda wote kanalilia zake mapenzi. Hivi kana mwanamke kama haka unaanza vipi kukachiti? Akaja akasema kwamba anasemaje, huyu anajidai anashinda Tanasha Donna Oketch urembo. Anasema kwamba twakungoja LD. Anasema imagine hata humfikii hata kidogo. Hapa anasema kwamba Tanasha huyu mrembo Zuchu anajidai kwamba anamzidi Tanasha Donna Oketch urembo. Anasema twakungoja LD. Anasema imagine hata humfikii hata kidogo. Huyu akaja akasema unamngoja akufanyie nini au umfanyie nini? Hata mimi niko LD hapa and I prefer Zu than Tanasha Donna Oketch. Who told you wako na beef? Wacha kufuata mambo ya bloggers. Maybe she was beautiful na kwamba maybe she was beautiful na kuna mbaya, mbona aliachwa? Unaona bwana, na kuna mbaya, mbona aliachwa? So huyu hapa anadai kwamba hakuna mtu ambaye kati yao Tanasha Donna Oketch pamoja na Zuchu hakuna mtu ambaye alishawahi kusema kwamba eti wana beef. So huyu hapa anasema na kama Tanasha Donna Oketch ni mzuri, mbona aliachwa? Huyu akaja akasema kunywa soda na kuja kulipia, umemjibu vizuri sana. Kwa sababu kwamba mwambie aache ushamba huyo. Huyu akaja akasema kwamba Anasema kwamba wewe ulisikia akitamka mambo hayo au mnasikiliza peji za udaku? Yakaja akasema kwamba eti huyu jamani ndo amshinda Tanasha Donna Oketch uzuri, na cheka huku nikiwa napumua. Huyu akaja akasema kwamba huyo Diamond Platnumz kukuoa au mnazini tu. Huyu akaja akasema kwamba utanonyesha, sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba Romy Jons wewe bwana, kuto kufuatilia mambo ya Zuchu. Anasema kwamba huoni inafikia hatua unakuwa kikwazo. Think twice brother, ndo ulete hata kama akiwa chumbani kwa Diamond Platnumz, wewe pana kuhusu nini? Kama umepajua wewe kausha tu, fanya hujui lolote. Lastly, punguza skendo brother. Huyu akaja akasema bro, si panic, kwani hujui au hujamzoea Romy Jons na komenti zake? Waga ni mtu wa masihara sana. Kwa sasa kwamba nimeingia kwa peji yako nimejifunza kitu, asante. Bila shaka eneo lako la kujidai ni Facebook. Huyu akaja akasema kwamba na mimi nimeenda kumwangalia. Yani huyu atakuwa eneo lake la kujidai ni Facebook, ndio maana huku hajui nini kinaendelea kati ya Romy Jons na hiyo familia. Kasa kwamba mkaka fulani hivi mpole, mimi ndo nataka awe wangu daima. Anasema kwamba mrefu kote kote, uwe sitaki mwingine zaidi yake mie. Ni watu. Huyu mwingine akaja akasema ila we mtoto ni mzuri bwana, tena usipopaka kitu yani una kasura ka fulani hivi ka utoto. Anasema I love you. Yakaja akasema kweli kabisa, yani she is so cute. Sijui kwa nini watu hawaoni uzuri wake huyu mrembo. Hao wanaowasifia kuwa ni wazuri waje watupostie bila kupaka makeup, bila kuvaa sidria, bila kusuka nywele kama hamjawakimbia. Du. Bwana, kwa comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.